Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu, wakati unapoitwa na mzazi wako akakuchagua wewe baina ya ndugu zako, umfanyie utumwa wowote, umtekelezee jambo lolote, umkidhie haja yoyote, jua wakati kama huo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuita wewe katika ibada alokuhusisha wewe baina ya ndugu zako. Usipoteze chansi kama hiyo. Usiseme kwa nini saa zote ni mama ni mimi tu, kwa nini ni mimi, baba ni mimi tu, kwa nini naambiwa mimi tu, kwa nini naitwa mimi tu. Ujue lao Mwenyezi Mungu hakutaka hangekuita, lao Mwenyezi Mungu hakupenda hangekuita. Hiyo ni nafasi usiipoteze. Na wewe usioitwa usiseme mmebaguliwa, sema Mwenyezi Mungu amemtakia kheri ndugu yangu. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, na mimi naomba kama ulivyojalia mzazi akapenda kumtuma fulani, na mimi anipende. Usifanye chuki kwa hilo, usione kwamba ni mama ametaka au ni baba. Ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu na wao watekeleza alolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridhia kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu na wewe utapata thawabu kama alivyotuma mwenzako. Na wewe mwenye kutumwa usikasirike, usihuzunike, usiungulike. Furahika kuwa umepewa ibada maalumu ulohusishwa na Mola wako. Ahsantu.